Mpenzi unasemaje?
Mwanamama mkali katika game ya muziki nchini Tanzania, Stara Thomas, ambaye mitaa imemiss kusikia kazi zake kutoka kwake kwa muda sasa, ameongea na mashabiki wake na kuwasisitiza kuwa bado yupo na anaendelea kufanya kazi kwa ajili yao, na hivi karibuni anatarajia kutoa kazi ambayo itawatuliza hamu zao za kumsikia. Stara katika mahojiano ambayo tumefanya naye amesema kuwa muziki wake kwa sasa umekuwa ni zaidi kwa ajili ya shughuli za mashirika na matukio mbalimbali ya kitaifa, ingawa bado yupo katika muziki wa kawaida, ambapo pia ametangaza ujio wa kazi yake mpya inayoitwa Life is So Simple. Hebu tumsikie mwenyewe hapa anavyochonga.
Unajua music ni pana. Mtu anaweza akanafikiri ni all the time lazima uwe una rekodi, lazima uwe unaimba kila siku, lakini kila mwanamuziki ana nafasi yake na sehemu yake ya kufanya kazi. Mimi nipo ninafanya muziki kama kawaida, ila sa muziki mkubwa ambao ninafanya mimi ni kama hivyo, labda nina compose nyimbo sababu ya vitu fulani fulani kwenye mashirika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo muziki unaendelea kama kawaida. Isipokuwa ya pia na vile kuwa sasa nilikuwa pia ninafanya gospel, kwa hiyo unakuta wakati mwingi ninakuwa unaweza usinione lakini nipo. Lakini naweza nikasema baada ya Shamba la Matunda tunakwenda sasa kufanya video, alafu baada ya video nita release single nyingine inaitwa kwa jina Life So Simple. Kwa hiyo naweza nikasema ni kweli wamemwona yuko kwa muda mrefu nje, lakini taratibu taratibu tena wataanza kumzoea, then nafikiri wataendelea kumuona tena na tena.
Mshiriki wa Miss Tourism Uganda Margaret Munyendo, ambaye yupo jijini Dar es Salaam kwa ziara fupi kutembelea vivutio vya utalii pamoja na kutangaza vivutio vya utalii vinavyopatikana Uganda, pia amewataka vijana hasa wa Kitanzania kuwa na tabia ya kutembea sehemu mbalimbali za nchi zao ili kugundua nafasi mbalimbali ambazo wanaweza kutumia kujiajiri. Margaret ama Maggie kama anavyopenda kujiita, amesema kuwa tabia ya kutembea sehemu mbalimbali inasaidia kugundua mambo mengi na vivutio ambavyo kwa upande wa sekta ya utalii vinaweza kutengeneza fursa za ajira kwa vijana badala ya kusubiri kazi za maofisini mjini. Na hapa mrembo huyu kupitia mahojiano na E-Newz anasema
I've come for tourism in Tanzania, and specifically I've come to Dar es Salaam to talk about my Uganda and also see the tourist attractions in Dar es Salaam. As Miss Tourism Uganda, I would help on the unemployment problem by encouraging our youth to move around in the country and create their own jobs, because they tend to occupy in the cities where the jobs are scarce and the population is high, so they end up being unemployed. But when they move around the country, they can end up being tour guides and camp boys and make people move around the country. So I would encourage them to also be skilled with their hands so that you can make things like handcrafts and make some money rather than just waiting for corporate jobs.
Mbele mikono nyuma, ishara ya kufulia. Kila siku nalalama, kiama kimetokea.
akiwa anafanya poa sana katika game na kuleta mapinduzi katika muziki nchini, rapper Chin Bees anatarajiwa kuachia rasmi kichupa chake kipya kabisa alichobatiza jina la Let Me Know, alichoshirikisha kundi maarufu Afrika Mashariki la Navy Kenzo wakiwemo Aika and Real. Chin Bees anayefanya vyema na kichupa chake cha kwanza kabisa ambacho alimshirikisha mkali wa R&B Ben Pol kinachoitwa Simanzi, ameambia E-Newz kuwa katika video hiyo mpya ya Let Me Know imeongozwa vyema na Khalfan na kufanyiwa uhakiki wa hatua za mwisho na mtayarishaji mahiri nchini Nisha. Kundi la Navy Kenzo limeweza kutawala vyema Afrika Mashariki kupitia video zao kali, ambapo pia Chin amesema kuwa baada ya kurelease kichupa hicho kipya, mashabiki wakae mkao wa kula, kwani kuna projects kali zinakuja ambazo zina surprise collab za wasanii wakubwa Afrika Mashariki. Pata kionjo cha kipande kifupi cha audio ya wimbo huo mpya Let Me Know featuring Navy Kenzo. Check it out.
So you just let me know. Girl, you shine like a star. Nikiwa nawe najihisi kana paa. Ulivyo sexy mama, baby drama, siwezi sema jinsi gani moyo na furaha. Ndani ya moyo wangu umeshakaa, twende pamoja cause joto ndo zimeshang'aa. Piga chini wakibonga zao bla bla, hey God be care, ili penzi liende far. Mimi na wewe nataka twende mbale, ili wanga kwa isiwe shwari. Be cool baby, kwa mpole, penzi letu ili kwa liwe story. Cause I'm crazy over you. Utachosema love nitafanya tu. I love you.
I'm called Munyendo Margaret from Uganda. I'm a Miss Tourism contestant 2013, 2014. I'm on EastAfricaTV, Hala 5.
Unaangalia East Africa TV, it's me Dominic Nyalifa. Kama kawaida basi inside the house on E-Newz, rocking East Africa TV. Kuna mtoto hapa ametokelezea, anasema shikamoo kaka Dominic, mimi nasema marhaba, jambo. Anasema jina langu ni Mgaya, natokea Handeni Tanga. Hala 5 kwa mama yangu mpendwa Sara Tito na wengine wote wanapatikana pale Chogo kwenye soko la kuku huko Handeni Tanga, wakiongozwa na mzee Muya. Hala 5 au kuku au niwekeni mmoja pembeni. Watoto wengine hapa wanasema hello Uncle Benny. Mimi sio Benny, mimi ni Dominic. Sawa, sirudi tena. Wawe, kuna binti hapa ametabasamu, ametokeleza katika hala 5 yake, amependeza. Anasema assalamu alaikum kaka Nyalifa. Anasema alaikum salam. My name is Hamida Idi Kahola. I would like to holler to my friends at Daru Muslim in Dodoma and my family at Singida. Chezea Nyalifa utalala uwani na usingizi mzito, chandarua juu. Kuna dogo mwingine anasema EATV fans, my name is Daudi Yusuf from Manyoni hapa. Hi mother and father, tukiwa home EATV ndio mpango mzima. Chezea Nyalifa utaumia kwa burudani na nitakuzima. Z, have fun and keep watching your station. Video Hala 5 yetu.
Ya dia gambo, umefanya maisha yangu ya yumbe, we ni mpambe wako leo mimi nakufikishia ujumbe, umefanya maisha yangu ya yumbe. Dominic Nyalifa, my name is Robinson kutoka Kibati cha Ndege. Napenda kuwasalimia tu baadhi ya masela na washikaji zangu, Credo Aziza, Subira baby, ciao, I'm out.
E-Newz.